Mapingamizi yametawala katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake tangu ilipoanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi mawasiliano mkoani Dar es Salaam. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfan Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilla Ling'wenya wanaokabiliwa na mashtaka sita ya ugaidi ikiwemo la kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi, kulipua vituo vya mafuta, kudhuru viongozi wa serikali hasa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye kwa sasa ni mfungwa. Tangu kesi hiyo ianze kusikilizwa mahakamani hapo mwishoni mwa Agosti mwaka 2021, mawakili wa kina Mbowe wameweka mapingamizi matano ambayo yote yalitupiliwa mbali. Leo Jumanne tarehe 9 Novemba 2021, mahakamani hapo mbele ya Jaji Joachim Tiganga, mawakili hao wa utetezi waliweka pingamizi dhidi ya nyaraka iliyoelezea namna Mbowe alivyokataa kutoa maelezo yake ya onyo mbele ya afisa wa polisi. Wakili wa utetezi Nashon Nkungu aliweka pingamizi hilo akiomba mahakama hiyo isipokee nyaraka hiyo, akidai kuwa Mbowe hakuandika maelezo hayo. Upande wa jamhuri uliiomba mahakama hiyo iondoe nyaraka hiyo ili shahidi wao aliyoleta aendelee kutoa ushahidi wake. Pingamizi la pili liliwekwa na mawakili wa utetezi dhidi ya maelezo ya onyo ya mshtakiwa watatu Ling'wenya. Maelezo haya yaliwasilishwa mahakamani hapo leo Jumanne na mkuu wa upelelezi wilayani Arumeru mkoani Arusha ACP Jumanne Malangahe anayedaiwa kumhoji mtuhumiwa huyo tarehe 7 Agosti 2020 katika kituo cha polisi cha kati cha Dar es Salaam. Wakili wa utetezi Fredrick Kiwelo ametoa hoja zaidi ya tano kupinga nyaraka ya maelezo hayo alizodai kuwa zinaonyesha maelezo hayo ni kinyume cha sheria. Miongoni mwa hoja hizo, wakili Kiwelo amedai mshtakiwa huyo wa tatu hakuwepo katika kituo cha polisi cha kati cha Dar es Salaam wala hakuandikisha maelezo hayo tarehe 7 Agosti 2020 au siku nyingine yoyote. Katika hoja ya pili, wakili Kiwelo amedai Ling'wenya alilazimishwa kusaini nyaraka hiyo baada ya kutishiwa na kwamba akiwa katika kituo cha polisi Mbweni, Dar es Salaam, alilazimishwa kusaini nyaraka iliyodaiwa kuwa na maelezo yake bila hata ya kusoma, huku akipewa mateso ya kisaikolojia akisimamiwa na mtu aliyetajwa kwa jina la Goodluck Minja aliyekuwa na silaha aina ya bastola, huku SP Jumanne akimweleza asaini au akikataa apate mateso kama aliyopata akiwa katika kituo cha polisi cha kati Moshi mkoani Kilimanjaro. Wakili Kiwelo alitaja hoja tatu kuwa ni maelezo hayo yalichukuliwa nje ya muda kisheria, huku nyingine ikiwa ni shahidi huyo namba 8 alishindwa kunukuu kifungu cha sheria kilichotumika katika maelezo hayo. Naye wakili John Malia ameipinga nyaraka hiyo akidai kuwa hakuwepo katika mwenendo wa mashtaka na kwamba ameathiri haki ya mshtakiwa Ling'wenya na washitakiwa wengine. Kwa upande wake, wakili Peter Kibatala amepinga nyaraka ya maelezo hayo akidai kuwa hakukuwa na onyo kwa mtuhumiwa kwani sheria iliyotumika haipo nchini. Wakili Kibatala amedai sheria iliyowekwa katika maelezo hayo ya onyo inasomeka kama sheria ya kuzuia na kupambana na ugaidi, wakati sheria iliyopo ni ya kuzuia ugaidi. Wakili huyo wa utetezi amedai nyaraka ya maelezo hayo ya onyo haikuhitaji vifungu vidogo vya sheria ya kuzuia ugaidi, yani cha kwanza na cha pili, ambavyo vinaeleza mahali ambako kosa limetendeka. Amedai sheria ya kuzuia ugaidi kifungu cha 24 namba 1 kinahusu kosa la kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi nje ya Tanzania, wakati kifungu cha 24 namba 2 kilihusu kosa la kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi ndani ya Tanzania. Pingamizi hilo liliibuliwa baada ya mkuu wa upelelezi wilayani ya Arumeru jijini Arusha ACP Jumanne Malangahe kuiomba mahakama hiyo ipokee maelezo hayo kama kielelezo cha ushahidi upande wa mashitaka. Kwa upande wake, wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando amesema kuwa Mheshimiwa Jaji, Nimesikia hoja za mapingamizi ambayo ni ya aina mbili, amezitaja ni kwa maana ya kwamba kuna ambayo yanajikita kwenye kifungu cha 27 cha sheria ya ushindi wa sura ya 6 na kuna ambayo yanajikita kwa kutokidhi matakwa ya sheria na mwenendo wa makosa ya jinai kwenye vifungu kadhaa kama walivyovirejea. Kiutaratibu, Mheshimiwa Jaji, aina hiyo ya mapingamizi yalitakiwa kutatuliwa kwa mawakili wa pande zote mbili kuelezea mahakama na iweze kutoa maamuzi, amesema wakili Kidando, na kuomba ifanyike kesi ndogo katika kesi ya msingi. Hoja hiyo ilikubaliwa na upande wa utetezi wa Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo, kuagiza mawakili wa pande zote mbili kukutana ili kuangalia ni mambo gani watakayokwenda kuyashughulikia katika kesi hiyo ndogo. Awali akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando kutoa ushahidi wake, SCP Jumanne alidai alichukua maelezo hayo ya onyo ya Ling'wenya tarehe 7 Agosti mwaka 2020 katika kituo cha polisi cha Kati, Dar es Salaam. SCP Jumanne alidai kuwa alimpa haki zote Ling'wenya kabla ya kumhoji, ikiwemo kumweleza ya kuwa anaonywa kwa kosa la kula njama za kufanya vitendo vya kigaidi, hivyo halazimishwi kutoa maelezo yake, pamoja na pia ana haki ya kuwa na mwanasheria au ndugu wakati anahojiwa. Afisa huyo wa polisi alidai alimuonya mtuhumiwa huyo ya kuwa maelezo hayo yatatumika mahakamani kama ushahidi. Hii ni MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.